Nafika sasa hivi.
Una uhakika hao ni wachungaji kweli?
Ndiyo, tulichukua namba kwenye mabango yao na tuliona wameandika kuwa wanafanya mikutano kila siku.
Ah.
Sinawajua jamaa wawili wakikutana wanatoana akili. Sinawajua wajamaa wawili wanapokutana vuta maji kwanza chili. Mwingine anajiona mjanja sana, mwingine anajiona yeye ndo noma. Hawa jamaa wanapokutana vimbwanga akili kutoana. Oh, sinawajua Steve na Ndaro, oh, Steve na Ndaro, so wageni jijini. Steve na Ndaro, oh, Steve na Ndaro,
Ndaro, Ndaro. Haya bwana, kapita hapa hapa.
Steve, acha ujinga wasi. Nani?
Nalitania.
Ndakuzibua kwenye hiyo mbomo.
oh, Steve na Ndaro.
Ndo amefika kweli?
Ndiyo, takuwa wenyewe.
Nakuja. Karibuni. Karibuni.
Ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe,
Samahani mchungaji. Hapo sio sehemu ya kukojoa lakini.
ni wewe Bwana, wewe, ni wewe Bwana, ni wewe.
Karibuni.
Oh, ni wewe unayetupenda, unayetujali, ni wewe Bwana. Mataifa yote yatakusanyika mbele zako Bwana Mwokozi. Waliookoka watakusanyika mbele zako Bwana. Oh, wakiimba Bwana, oh Bwana, oh Bwana, haleluya Bwana. Oh, wakiimba tena Bwana, oh Bwana, oh Bwana, haleluya Bwana.
Habari.
Karibuni.
Asante.
Asante.
Mgonjwa ni nani kati yenu?
Ni huyu alilala.
Mbona unaonekana wewe ndo unayeumwa?
Huyo aliye. Yaani wewe mwenyewe hauko salama.
Hakika hamjafanya vibaya kutuita. Tutatenda makuu.
Hujambo?
Mgonjwa, unaendeleaje? Nini shida? Sasa ungeongea kwa kutuangalia.
Na utoe sauti sasa.
Mwili wote unaniuma.
Mlienda kwa nani hata hospitali?
Yaani kama tulivyowaambia kwamba huyu alipelekwa hospitali lakini wamempima magonjwa yote, haonekani kuwa na tatizo lolote.
Ashatumia dawa zozote?
Ni dawa tu hizi ndogo ndogo lakini hayuko sawa.
Alitumia dawa gani? Alimaliza dozi kweli?
Yaani sio tunataka tujue sisi tunaombea nini? Shida hasa kubwa ni nini?
Ugonjwa hauonekani.
Ugonjwa hauonekani?
Ndiyo,
Yaani haonekani kivipi?
tumeenda hospitalini kapimwa, madaktari wanasema kwamba haonekani kama anaumwa.
Alipimwa choo kubwa na ndogo?
Alipimwa kila kitu.
Okay. Huyu atakuwa amelogwa huyu.
Hapa ni maombi.
Huyu akulogwa huyu. Samahani, hebu njoo tuzungumze kidogo hapa ndani.
Ngoja.
Samahani, tuzungumze mara moja hapa.
Okay, dakika moja. Dakika moja. Tunakuombea leo. Don't worry, don't worry.
Unasikia? Huyu mwanamke nimempenda.
Ngoja kwanza mimi. Ngoja Steve, nisikize nikwambie tu kweli. Tunapigwa.
Tunapigwa. Wale wako serious.
Nani wa kutupiga huyo kipara tupige sisi wendalo wewe?
Wapo serious kweli hawatanii.
Ah, wewe kweli inabidi nikufundishe ngumi. Haki ya Mungu utanishaona.
Wapo serious watatupiga ukweli Steve, acha. Hebu tuambie tu kweli sisi wachungaji bwana.
Watajibu. Acha ujinga ndani. Wewe swala la kuhubiri uongo uwezi wewe.
Sasa Steve, wote ubiri uongo hadi mwisho.
Niachie mimi.
Aya, mwisho nitaishaje?
Mdogo wangu ni wakishatupa chakula tutajua tunafanyaje.
Mimi simo. Mimi simo.
Nani yumo? Ah, usema nako unanitoa. Ah, wewe unanitoa kwamba wewe haumo.
Ah. Mimi simo kwa lolote.
Wewe fursa hii ndio. Usingebandika basi zile namba kwenye mistimu. Usingebandika.
Aya.
Kama ulikuwa unataka wewe uweze haya mambo usingebandika mambo kupiga.
Tuwe serious sasa, wewe unazingua.
Akitaka kupiga wewe kama mgongoni kwangu niachie mimi kazi nitamuonyesha.
Wewe kuna vitu na viojoji vya kijinga, uwe serious pale.
Vinini?
Wewe tuende pale, uwe serious.
Ah, mimi nahoji vya kijinga. Ah, hapo sasa ndio tunapokosanaga na wewe. We muha wa buzemba bwana, hapo ndo tunapokosana.
Sasa mimi nimekwambia kwamba unahoji, nimekwambia usije ukahoji vya kijinga.
Na kuramba vibao.
Umpige vibao na mimi nakuwa nakuangalia au? Hey, tutapigana mbele ya wagonjwa.
Ndaro si emu kakimi.
Tunapigana ugenini.
Oh, usinipigie kelele.
Ah, wewe leta ujinga. Wote tuko ugenini tutapigana hapa.
Eka eka zangu nadhani unazijua.
Nazijua
Nikiwa mua langu nani hata ni kwenda kuweka makofi.
maneno mengi hayapigi kelele.
Twende huko bwana.
Pumbavu.
Hebu nisaidie ndoo au kitu chochote hata sufuria naomba.
Sufuria ya nini tena?
We baba. Mbona waganga wanawaambia leta kuku mnapeleka. Leta ng'ombe unapeleka, leta njiwa mweupe unapeleka. Mimi kuomba sufuria tu imekuwa tabu. Kwani sufuria nitalila? Ndoo inaliwa.
Oh, najisikia kuomba.
Unajisikia?
Kalete.
Sasa na wewe ndugu yangu, yani kukuomba sufuria tu na kuona paniki. Je, tungekuomba ugali?
Mgonjwa? Una mme? Haujaolewa? Tutakuombea upate na mume pia. Asante.
Sema njoo mama njoo.
Anza kuamini sasa kama wanatupiga.
Umeanza kuona kama kipigo kiko kipigo kiko mbele.
Shika hapo. Shika hapo. Kwa mfano wewe mwanamke anikubalie na muoa.
Sikia. Kwani tusifanye kazi za halali tu?
Mimi nakwambia mwanamke akinikubalia mimi naoa.
Ah, hebu achana mambo ya mwanamke. Kwani tusifanye kazi za halali? Mimi kwa kweli nikwambie tu ukweli.
Changanya mbegu.
Mimi roho ishadunda. Mimi roho haitaki kabisa.
Weka mkono.
Inaona kabisa tunapigwa hapa.
Weka mkono. Ndio nakuzidi wewe upe haki ya Mungu.
Ah, sasa tunaongea vipi?
Weka uone.
Wewe
Ah, wewe ni mkako na nilikuwa sija kwa maana akamlicho jifiche.
acha ujinga, sikia. Hivi unajua unaweza kaamini vitendo vyako vinafanya hamna mchungaji wa hivi. Sikia sasa.
Sasa wanajua pale tunajadili.
Sikia, fanya hivi. Mimi nina wazo. Bora tukawadanganya watu ambao hawapo serious, labda hawaumwi. Sasa wewe unaumwa kabisa kweli. Wewe tuondoke tu Steve. Italeta shida. Italeta shida.
Acha ilete shida.
Sasa wewe Steve.
Sisi wenyewe ni shida, acha ilete shida.
Haya ukiulizwa hata haya, unajua haya yote.
Haya.
Haya tunarudi kumwombea pale.
Goliati salimpiga Daudi. Alimpiga jampiga.
Alimpiga.
Sawa. Haya. Nuhu alivyomuua simba Samson?
Nuhu ndo aliua simba tena jamaa. Nuhu ndo alimuua simba.
Wa Samson.
Eh? Nuhu aliua simba wa Samson.
Delila alikuwa mke wa nani?
Eh?
Delila alikuwa mke wa nani nasa?
Wewe ndio useme sasa.
Ah.
Yohana. Luka.
Goliati. Ngoja.
Delila alikuwa mke.
Goliati alikuwa mrefu. Goliati alikuwa mrefu.
Delila ni mke wa Goliati.
Ah ah.
Eh.
Goliati alikuwa mrefu.
Eh.
Mfupi mrefu.
Wewe ulimuona wapi?
Mwanae alikuwa nani yule?
Daudi.
Mshikaji wa mtoza ushuru Daudi.
Kimya. Daudi ndo mtoza ushuru. Daudi alikuwa mtoza ushuru.
Elia. Nabii Elia. Alipo bwana, twende bwana. Ni wote.
Wewe mtoza ushuru alikuwa anaitwa Daudi?
Alikuwa nani?
Sio Daudi bwana.
Kiukweli kweli alikuwa nani mtoza ushuru?
Sina niliu nani anaitwa nani huyu mtoza ushuru? Zakayo. Sio Daudi bwana. Yaani unaona mimi wakaniambia mimi ndo
Zakayo kweli. Zakayo. Zakayo kweli. Zakayo, acha Zakayo. Kimenikosa, kimenikosa kia Mungu.
Ngoja tunakuja. Ngoja. Kina piga. Hata huyo.
Twende mjinga tukawaombee watu.
Jehova niwe maombezi kwa Bwana.
Samani.
Utaweka sadaka yako humo. Haya.
Naomba mtupishe mtu ache na mgonjwa.
Jamani.
Dakika moja tunaomba tufanye mbona kila kitu nabisha wewe wenzako mbona wako kimya?
Kinachonichanganya
Sisi tunahakikisha huyu anapona. Wewe tuamini sisi.
Sasa hebu ngoja kwanza. Wewe kinachokufanya ubishe ni nini? Labda kipi ambacho kinakuuma wewe ukatoka ukatuacha na mgonjwa tunamwombea. Wewe kinachokuuma ni nini?
mimi sielewi mahusiano ya
Uelewi ambayo anatakiwa kuelewa ni sisi. Wewe unataka ungekuwa unaelewa msingetuita.
Kaka, hebu achana tupishe dakika moja, dakika moja.
Mimi bana mimi ananiboa aenda mambo kijinga basi. Mimi naweza nikaondoka nikasusa hata maombi.
Mwache bana.
Mimi nikasusa hata maombi.
Usiondoke sasa.
Huyu anazingua bana. Toka basi, wewe tunaambia toka, watu wanaenda maombi. Eti mimi sielewi, ungekuwa unaelewa ungetuita.
Basi bwana.
Ah, huyu anazingua bana. Mtu ambaye anatakiwa aelewe ni sisi, sio wewe.
Mtumishi.
Ah, anazingua bana huyu. Ukweli unamwambia tokeni. Tuacheni na mgonjwa hapo. Shuka Bwana, shuka. Shuka Bwana.
Una mme?
Naomba ufumbe macho. Unajisikiaje linavyoendelea sasa?
Bado.
Bado? Hebu okay. Fumba macho. Bado kichwa kinauma?
Najisikia vibaya.
Lakini hakiumi sana kama mwanzo.
Nauma.
Hakiumi sana, bana mimi ningekisikia huko kwenye mishipa. Mtumishi njoo uendelee naye hapa. Mara moja kwanza. Shuka Bwana, shuka. Shuka Bwana.
Naomba namba yako ya simu. Sina mke, unasikia mama? Sina mke. Abuju buju. We. Mtoto mwili mzima rangi moja we. Umesikia? Haya. Kichwa kilianza kuuma toka lini? Au ni nini?
Najisikia vibaya wiki sasa.
Uzae. Zaa, pengine tumbo linakuvuta vuta hivyo tumboni, unatakiwa kuzaa. Sawa? He? Alafu mbona unanuka moyo? We. Mbona unanuka moyo? Shida nini?
Inaniumiza kichwa.
Ole wako useme kama sisi sio wachungaji. Yaani sisi hatuna wachungaji wowote. Kifupi sisi wenyewe tunachungwa. Oh. Hiyo simu yako ni Pro Max au ngapi? Ha?
Nakataa roho ya kufa. Nakataa roho ya umauti. Nakataa roho ya umauti. Sitakufa. Sitakufa. Nakataa roho ya umaskini. Nakataa umaskini. Nakataa umaskini juu yangu. Sitakufa. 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 Nakataa roho ya ibilisi. Nakataa umaskini. Nakataa roho ya umaskini. Nakataa roho ya umaskini. Sitakufa. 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 Nitakuwa tajiri. Nitamiliki pesa.
Wewe. Tunaombea mgonjwa na utakufa. Jamani wewe una akili wewe. Yaani tuko tunaomba tunaombea mgonjwa nakataa roho ya maskini.
Ah, asa mambo ya akili yanaingilianaje hapa? Asa mambo ya akili yanaingilianaje hapa?
Maskini si maskini tu.
Ah, asa mambo ya.
Sita usife wewe unapopenda mademu. Nani? Tuko sawa. Sasa huyu mgonjwa tulichokiangalia tumeona kuna changamoto kidogo. Mngetutafutia sehemu tupumzike ili tuendelee naye baadaye.
Swala la ulalaji na matibabu lina uhusiano gani jamani?
Nani tena? Bado ya kwako. Anapiga gari, tuapige na ya kwake. Umesikia? Tunaomba sadaka basi tuondoke.
Yaani mmemwombea mtu hajapata hata nafuu, afu mnataka sadaka?
Wewe unadharau wewe.
Kwa hiyo natoa hela ya sadaka tuondoke nao, tuondoke na mgonjwa.
Yaani unadharau.
Alafu anajua mimi nachekesha.
Hey, nilete.
Anajua mimi nachekesha.
Vuta.
Wewe.
Ngoja nalo huyo. Usikimbie. Tulia hivyo hivyo. Tulia hivyo hivyo. Bwana asifiwe.
Kijana, hujambo?
Aisee, usijifanye muhuni wewe. Wewe mimi mwenyewe kabla sijaokoka nilikuwa muhuni. Tulikuwa tunachuna ngozi pale viunguti za ng'ombe. Mimi na Hamadi Kijicho. Hakuna aliyekuwa anatuweza kwa ubabe hata huyu.
Ah, sasa kuchuna ngozi ndio ubabe na wewe.
Kuchuna ngozi unafikiri watu wanachuna na mikono mitupu? Watu wanachunia visu. Ukimuuzi mtu kidogo tu rohoni kwa. Wana tuangalie. Umejichora chora mapiko hayo unahisi tunaweza tukakuogopa?
Ngoja, mtumishi.
Utumishi ni silaha wewe. Sisi tumepewa mamlaka ya kukanyaga inge na viumbe ambao wanajifanya
Wanaposema tumepewa mamlaka ya kukanyaga nge na nyoka. Nge tunawajua, nadhani nyoka ni nani? Ndio nyie ambao hamtaki kumpokea Bwana, ambao mpaka leo hamtaki kuokoka. Mmejichora maujinga ujinga, na Bwana ananionyesha wewe ni mvuta bangi, unatumia mihadarati na ni mwasherati. Nadanganya? Na
na anavuta bila kula. Unajua asali yake wewe? Eh?
sasa mtumishi,
Hapo unanyonga nini? Ugoro au sigara gege?
sigara dume hiyo.
Eh?
Unaona anapofanya hiyo sigara dume hiyo. Sasa mtumishi,
Yesu wangu, hivi wewe uko timamu kweli?
naomba
Hebu tuambe tuelekeze sehemu ya kula sisi twende chukani.
tumuombee kwanza. Huyu inabidi ampokee. Maandiko yanasema, ukisoma ile Mathayo 7:7 inasema,
Ukiombewa maneno nyosha mkono juu ombewe.
yeah. Maandiko yanasema kwenye Mathayo 7:7 inasema, ombeni nanyi mtapewa, bisheni nanyi mtafunguliwa, tafuteni nanyi mtaona.
Mbona jeuri wewe? Eh. Nanyi mtapewa.
Wewe unaenda kuomba mihadarati kweli? Naamini hujapewa, umejichukulia hiyo. Bwana wa majeshi hawezi kukupa mihadarati hiyo unayofanya fanya hapo hivi. Hii umejichukulia, hujapewa.
Basi acha usifokee mtu. Unaitwa nani?
Sasa nisikilize.
Unaitwa usifokee mtu sasa.
Nataka nimuombee.
Unaitwa nani kaka?
Nyinyi mnaelekea wapi?
Eh?
Eh?
Naongea na nyinyi, mnaelekea wapi?
Usituulize hivi. Huna mamlaka yote ya kutuhoji sisi. Kumbe muoga.
Narudia tena, nyinyi mnaelekea wapi?
Kijana nakwambia utaokoka. Unaanza kutufokea, unafokea watumishi. Hapo unavyoona ni mwili wa nyama, lakini kiroho unapigana na mamlaka aliyo juu. Hupigani na mimi, unapigana na mamlaka.
Ngoja tukwambie.
Utaokoka. Utaokoka na utaacha kunyonga nyonga
Wangapi wameokoka wewe?
Ah, kwa hiyo mtaniokokesha mimi, si ndio?
mwanadamu. Unaacha kunyonga
Basi ngoja.
Acha sisi ngoja. Hey, hata mbona nakimbia hivi? Wewe Ndaro.
Mbili sasa. Wewe unasema simu.
Ndaro. Ah, na sasa na serikali.